Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan amefanya teuzi wa mabadiliko ya viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Mkurugenzi wa Mawasiliano ya Rais Ikulu Disemba 8, 2024, uteuzi huo ni kama ifuatavyo. Rais Samia Suluhu amehamisha majukumu ya sekta ya habari kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwenda Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kufuatia mabadiliko hayo, amemteua Profesa Palamagamba Kabudi kuwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Jerry Silaa ameteuliwa kuwa Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Dr. Damas Ndumbaro ameteuliwa kuwa Waziri wa Katiba na Sheria. Mhandisi Hamadi Masauni ameteuliwa kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu Rais, Muungano na Mazingira. Ashatu Kijaji ameteuliwa kuwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi. Abdallah Ulega ameteuliwa kuwa Waziri wa Ujenzi. Innocent Bashungwa ameteuliwa kuwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Gerson Msigwa ameteuliwa kuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Msemaji Mkuu wa Serikali. James Kilabuko ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Stephen Nindi ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu, Wizara ya Kilimo anayeshughulikia masuala ya ushirika na umwagiliaji. Suleiman Serera ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu, Wizara ya Viwanda na Biashara. Profesa Mohamed Janabi ameteuliwa kuwa mshauri wa Rais masuala ya afya na tiba. Aidha, pamoja na nafasi hiyo, Profesa Janabi ataendelea kuwa mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Anderson Mutatembwa ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Mobhare Matinyi ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Kamishna wa Polisi Zanzibar CP Susan Kaganda ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi, na Tobias Makoba ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Uapisho wa viongozi walioteuliwa utafanyika Ikulu ndogo Tunguu, Zanzibar tarehe 10 Disemba 2024. Ruth Andrew, Medi News, Dodoma.
Mwenyekiti wa Ngome ya Taifa ya Vijana ACT Wazalendo, Abdul Omar Nondo aliyekuwa amelazwa katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu kutokana na majeraha aliyopata baada ya kutekwa na kujeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake, ameruhusiwa kurejea nyumbani baada ya afya yake kuimarika. Taarifa iliyotolewa Disemba 8, 2024 na naibu katibu Ngome ya Vijana Taifa, Rukaya Mahmud Nasir imeeleza kuwa Abdul Nondo alipatiwa matibabu ya kina na kitaalamu kutoka kwa timu ya madaktari bingwa kuanzia Disemba mosi mwaka huu 2024 na wamethibitisha kuwa hali yake inaendelea vizuri na anaweza kumaliza huduma za kitabibu zilizobaki chini ya uangalizi wa familia yake. Aidha, Nondo ametakiwa kufuata utaratibu na maelekezo ya daktari pamoja na kuhudhuria miadi ya ukaguzi wa kiafya kama ilivyopangwa. Kupitia taarifa hiyo, Ngome ya Vijana Taifa ACT Wazalendo imetoa shukrani za dhati kwa uongozi wa hospitali ya Aga Khan kwa kumhudumia Nondo, pia kwa viongozi wa chama hicho, familia, ndugu jamaa na marafiki kwa ushirikiano wao. Joel Kilumile, Medi News, Dar es Salaam.
Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Geita imebariki kutiwa hatiani na adhabu ya kulipa faini ya shilingi 500,000 au kutumikia kifungo cha miaka 3 jela kwa aliyekuwa askari wa jeshi la polisi mwenye cheo cha koplo Messi Rusangija. Ushahidi uliomtia hatiani unaonyesha Rusangija alimfuata Burugu Maringira na kumtuhumu kuhifadhi wahamiaji haramu na kujihusisha na uganga wa jadi bila kibali na kumtaka ampe shilingi milioni 1 ili asimfungulie mashtaka ya jinai. Wakati akijitetea ili kujinasua na shtaka hilo, polisi huyo alikanusha madai ya kupokea hongo hiyo na kudai kuwa alishushiwa tuhuma hizo kama sehemu ya mpango wa awali wa kuzuia uchunguzi wake kuhusu kifo cha mtoto. Hata hivyo, baada ya kusikiliza sababu zake tatu za rufaa, Jaji Grafin Mwakapeje katika hukumu yake aliyoitoa Disemba 6, 2024 alitupa rufaa hiyo na kubariki kutiwa kwake hatiani na adhabu aliyopewa na mahakama kuwa inastahili. Amon Ngonyani, Medi News, Geita.